Nafasi ya ambazo Simba walikosa.
Hizo ambazo
Hiyo ya Loemba pia niliona kuna wakati aliwekewa pasi nzuri tu akaingia na defenders wawili wa Dodoma.
Sio mwalimu. Loemba pia. Loemba.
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 Kwanza alianza mwalimu.
Alianza mwalimu.
Mwalimu wale walipiga pasi fupi.
Ndio.
Kuna mtu akaikamata Loemba sijui akampasia mwalimu.
Yes. Ndio.
Mwalimu akaingia na Andy Bikoko na yule wakafika mpaka kwa goalkeeper. Goalkeeper akatibiwa na Bikoko akatibiwa.
Alikuwa amepress Chama.
Ndio.
Defender alifanya mistake akaupola mpira nzeni akaenda kumwachia mwalimu.
Yep.
Hivi unaweza ukawa na utulivu wa kutafuta penalty pia, sio?
Yes.
Which is very simple, unajua Juma. Wewe ni striker umecheza, weka mguu wako kushoto, zuia mpira, anakuja anagusa mguu, mpira unaenda huko.
Mguu.
Kwa kitu cha kwanza atakachoangalia mwamuzi kuhakikisha kwamba wewe umeguswa ni direction ya mpira. Ikiwa inatoka kuelekea golini, maana yake huo beki labda ameugusa umekwenda nje.
Inaenda.
Lakini kama umeutunza mwenyewe umekwenda pembeni, atauona kwamba huyu amegusa mguu, hajagusa mpira.
Na huyu mwamuzi wako ambaye alikuwa anashusha pensi sana, maana yake jana muda wote pale kwa zile dakika.
Ukitaka kujua kwamba alikuwa anatafuta hilo tukio, wakati Simba wakiwashambulia kipindi cha pili alikuwa anainama kabisa hivi. Yaani anachungulia miguu. Je, kuna lolote? Na nilikuwa nasema huyu time yoyote anaweza akalala.
Akalimwaga.
Akayazua
Akimaliza hapo anashusha bukta.
ila bukta jamani.
Lakini mimi binafsi kwa nini nimezungumzia kwamba anashusha kaptura? Kwa sababu nadhani hakuwa strong enough kwenye ile mechi. Yep. Kulikuwa na majibishano, kuna namna ambavyo wachezaji walikuwa wanamshambulia yeye na hakuact smart. Kuna wakati fulani pia hakuwa na mamlaka, hakushika mamlaka yake vizuri. Kuna wakati baada ya wachezaji wa Dodoma wakawa wanaanguka anguka, alikuwa anazuia, anaita machela. Sawa?
Ndio.
Alipaswa kuwazuia wale wanaojiita madaktari kuingia. Kwa sababu yeye kwa nini alikuwa anaita machela kabla ya daktari? Alikuwa anajua huyu kwa kiasi kikubwa anataka kupoteza
Sio kutibiwa ndani.
Muda.
muda. Kwa hiyo waje watu wa machela wamtibu akiwa nje.
Nje.
Kwa sababu ni mtu ameamua kukaa mwenyewe chini. Wewe sikukaa chini kunaweza kukaa umepata hitilafu yoyote za lakini anaona kwamba na time na mtindo ulioko kwenye kiwanja alipaswa kuwazuia wale madaktari. Sasa basi walikuwa wanakuja madaktari wa timu, alafu ikaja na timu ya madaktari wamevaa na yale majoho meupe ya kina dada, wanafika watatu sijui na jamaa mmoja mwingine nafikiri naye ni daktari. Unajikuta ndani madaktari wengi kulikoni wachezaji.
Wachezaji
Yaani sio sawa sawa.
Kimpira sio sawa sawa.
Na ndio maana alikuwa anaonekana Kibabage. Kibabage alikuwa anaonekana kama kuna watu anaingia, alikuwa kama anawatoa hivi.
Unakumbuka kwenye hiyo scenario ya mwisho Abdi Banda akawa amekaa chini akabebwa, ikafika hatua na akadondoka wakati, kwa sababu yule daktari wa timu wale walioingia wanamkimbiza. Kwanza utaratibu sio kukimbia na mgonjwa. Unaweza kujua kulikuwa na vitu vya ovyo. Mgonjwa unakimbia naye vipi kwenye
Ana si unamuaisha labda akapate matibabu.
unakwenda kwa haraka, lakini wale walikuwa na jogi kabisa. Daktari wake wa timu alipofika akamshika mtu ili kuzuia ile spidi. Yeye hataki ile spidi. Mgonjwa akadondoka.
Na pale tena anaweza atakaumia tena.
Kama alikuwa ameumia, anaumia zaidi sasa.
anaumia tena, lakini kama alikuwa hajaumia anaweza akaumia sasa.
Anaumia zaidi.
Kama alikuwa hajaumia kama alivyokuwa Banda alikuwa hajaumia. Ndio maana alipokwenda nje, time hiyo hiyo akanagombana na refa anataka kuingia.
Nataka kuingia.
Unaona? Ndio maana nimemuuliza hapa kocha kwamba ile ni mbinu mpya au
Lakini imekuwa kama sasa inazidi. Ni kweli ni mbinu ya mchezo, lakini sasa mbona kama inakuwa inazidi kuna wakati kwenye hizi
No, inazidi kwa sababu ya marefa. Yaani unajua refa anatakiwa umudu mchezo.
Ndio maana nakwambia refa hakuwa strong enough. Unaweza kucontrol ile hali. Ukicontrol ile hali na wenyewe wachezaji watajua. Kwa mfano kama yule Vini wakati anatoka anamjaribu kumwelekeza njia ya kutokea, lakini Vini amepishana na mkono wake kabisa, akampa njano tu, lakini bado kunajua mwamuzi angekuwa mkali, yule Vini angeenda kwenye usawa anaotaka yeye, kwa sababu angejua nikipewa kadi ya njano ya pili yule anayeingia pale hatoingia tena, itakuwa ni kadi nyekundu.
Yeah. Manake swala linakuwa limebadilika.
Kwa kama hauko strong, na unajua wachezaji na wenyewe ni kama watoto nyumbani, wanajua kati ya baba na mama nani mkali.
Au kama wanafunzi shuleni wanamjua mwalimu mkali, mwalimu mpole, wanamjua mwalimu mwenye vitisho tu, maneno tu wanamjua.
Au wanafunzi shuleni wanajua mwalimu fulani anapiga sana bakola, huyu usicheze naye. Yule mwingine huyu ana mikwala tu yule na kaptura, unaona suruali yake akichomekea anakuwa kama talishi yule, yule ana lolote. Unaelewa? Lakini wana mtu yule. Kwa hiyo wenyewe wanajua kwamba mwamuzi huyu amna kitu.
Mwamuzi huyu achana naye, unaweza kubishana naye. Namna ulivyokuwa unabishana naye, sidhani kama alikuwa ameweka mamlaka ya kutosha.
Eh.
Kama kuna kipindi nilikuwa namuona Ande Bikoko yule alikuwa na provoke sana.
Yes.
Nilikuwa nafikiria alikuwa na deserve kupata kadi yule.
Yani, na sio hivyo tu, kuna incidents moja ilitokea kwenye dakika ya, ilikuwa ni kipindi cha kwanza nadhani kama sio 25 30. Kuna decision alikuwa ameifanya refa, nadhani ilikuwa ni ya kuwapa, ni alikuwa ameamua kwamba ni goal kick ielekezwe kwa Dodoma, wakati Dodoma wao walikuwa wameona wanafaa kupewa kona.
Mm.
Walimjia wachezaji kama 7 6 hivi, yani kila mmoja anakuja usoni kwake. Sasa wewe kama refa, mimi moja kati ya vitu vinavyoniboa sana kuhusu waamuzi kwenye ligi ya Tanzania, forget about maamuzi mabovu ambayo wakati mwingine yanaathiri mwelekeo wa matokeo.
Mm.
Kwangu mimi hicho ni kitu ambacho naweza kuvumilia. Mimi I cannot stand kuwaona wachezaji wanamharass refa.
Mm.
Yaani hata wale wachezaji wa timu ambao mimi mwenyewe naiunga mkono au naishabikia. Wewe kama refa, cha kwanza kabisa mchezaji anatakiwa aheshimu ukweli kwamba wewe ndio una mamlaka.
Mm.
Tumewahi kuona incidents Jemedari, nadhani utakuwa unakumbuka. Kwa mfano Rooney anaonyeshwa kadi mbili za njano within one minute, mwamuzi kutoka Denmark yule Kim Milton Nielsen kamuonyesha kadi ya njano Rooney akamdhihaki hivi kwa kumpigia makofi, akamwambia hamna shida, akamuonyesha na ya pili pale pale.
Yeah. Denmark, yeah. Na wakati ule akampigia makofi.
Huwezi kurudia kosa kama lile mwamuzi.
Na ndio hicho nilichokuwa nasema hapa kuhusu yule anaitwa Fini.
Fini.
Wakati unamuelekeza mchezaji kwamba tokea hapa. Sawa? Alafu unajua yule ni mchezaji ambaye amekaa chini, alafu ameita machela, mchezaji hajapanda machela.
Ndio.
Kwanza hilo ni kosa ambalo unastahili njano. Yes, ikiitwa ile machela lazima upande.
Upande.
Kweli.
Ndio, usipopanda ile machela ni njano.
Kwani nani anamwambia waite?
Unapoteza muda. No, anakuja, wewe si umekaa chini, unahitaji huduma, si ndio?
Ndio. Ndio.
Huwezi kuinuka, wewe si ni mgonjwa.
Mm.
Tunasimamisha mpira, tunawaita watu waje ili kukuhudumia, na tunaita msaada kwa sababu wewe umekaa huwezi kuinuka, tunaita machela, wewe unainuka na hutaki ile machela.
Kuhudumie.
Si labda nimetibiwa kwa dakika moja hapo nimepata nafuu.
Hata kama unatibiwa lazima upande machela.
Machela haiwezi kurudi MT.
Sawa?
Maana yake hapo sasa unapoteza muda
Ukiinuka ukataka kutembea una njano kwa sababu umepoteza muda. Sasa yule katoka kule, alafu anamuelekeza na sehemu ya kutokea. Sehemu ya kutokea haendi, anauona ule mkono wake anaupita, anamuonyesha kadi ya njano, anamsisitiza atokee kule. Yule dogo anaenda karibia na sehemu ya kutokea, anaendelea anavua shin pad.
Kwa
Yani ilikuwa unatia njano nyingine, yule haingii.
in fact mwamuzi jana kuna maeneo hakuwa sawa sawa.
He was not strong enough.
Jeff, umekuja na Simba jana ni kama walifanya kwa asilimia kubwa kila kitu, mpira ukashindikana kwenda
kwenda
Kuingia wavuni.
wavuni. Na mimi binafsi niliona performance nzuri sana ya Simba jana, walikuwa wanaonana, wanafanya kila kitu.
Sure.
Nini unaweza ukakisema kutokana na kile walichokionyesha Simba, lakini wamekosa alama tatu ambayo ni alama muhimu sana?
No, it's football.
Ndio.
It's football. Unajua unapokuwa unaangalia mpira with a technical eye, ukijiondoa tu kwenye zile hisia za ushabiki kwamba bwana hii timu yangu haijashinda, makocha huwa kuna vitu wanaviangalia hata kama matokeo hayajakwenda vizuri, lakini unaweza ukajiwekea hope kwamba bana, kama mimi nikiendelea kucheza hivi siwezi kucheza hivi mechi tano bila kupata ushindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani wote hapa tunaangalia mechi za English Premier League kwa mfano.
Ndio.
Mm.
Juzi tumeangalia mechi ya Liverpool na Nottingham Forest.
Mm.
Ndio.
Ni mechi ambayo Nottingham Forest walifanya kila wanachotakiwa kufanya kasoro tu kukwamisha mpira wavuni. Bahati ikawa kwa Liverpool ambao walipata goli kupitia kwa Alexis Mac Allister.
Kwa upande wa Liver.
Kwa hiyo wewe as a coach, na Nottingham Forest wana kocha mpya, unaangalia ile performance inakupa moyo kwamba mimi katika mechi tano zinazokuja mbele, mechi nne nikicheza hivi lazima nishinde.
Ndio.
Kwa hiyo it's not a big deal kwa sababu pia ligi unajua ina mechi 20 bado. Yanga nao watakuwa na mechi ngumu ambazo wata drop points. Azam watakuwa na mechi ngumu ambazo wata drop points. Ni jambo ambalo litamtokea kila mtu. Kwa hiyo I believe
Lakini wewe tayari imesha kutokea, mfano kama Simba imesha kutokea, haiwezi kujirudia.
yeah.
Ambaye baada haijamtokea hakuna anayeweza kujua, kwa sababu watu bado wanashinda na watu wanaendelea.
No.
Ukidondosha hiyo alama tayari race kwenye nani inapungua. Unazidi, kuna alama 5 sasa.
5 sasa.
Sio?
Yeah.
Na bado una mechi na huyo mtu.
Yeah.
Pengine ikitokea tena umelose hiyo mechi ni alama 8.
Juma,
Unazungumzia mechi almost 2, 3.
wewe unatoka Sirari au sio?
Ndio.
Vijiji vya Sirari kule mashamba unayajua, unajua shamba hili hapa lina nyoka, unajua hapa, unajua kila kitu, sio? Lakini unajuaje hivyo? Si baada ya kupita? Yaani ukishapita kwenye kichaka fulani, labda siku ukaumwa na nyoka au ukamuona ukakimbia, next time utavaa gumboot kwamba bana hii kichaka. Kwa hiyo hata wakati tuna analyze mpira ama tunajaribu kubuild opinion, maana yake sisi analysts ni opinion leaders. Tunaangalia kitu kilichotokea kwa mfano msimu uliopita. Sawa? Timu zilishindana mpaka mwisho wa msimu. Mechi ya mwisho wa msimu ndio ikaamua destination ya ubingwa. Sawa? Sasa hivi hatuwezi kuzungumzia ubingwa huku zikiwa zimebaki mechi 20, especially kwa wale main contenders. Na ushahidi wetu mkubwa ni kilichotokea msimu uliopita. The same way ambavyo tukianalyze na kujaribu kufanya predictions za kutoa ubingwa, tutasema kwamba bwana Yanga ndo bingwa mtetezi, alichukua ubingwa msimu uliopita. Uwezekano wa hilo kujirudia tena ni mkubwa kuliko watu wengine kujaribu kufanya kitu. So these teams will compete, they'll push each other, na kikubwa ni kwamba ubingwa wa msimu huu unaweza ukawa mgumu kuliko msimu uliopita, kwa sababu kwa mfano ukiangalia Azam kwa moto wao, you get a feeling kwamba hawa watu hawataangusha point 6 kwa Yanga. Sawa, kuna dabi ambayo Simba kwa anavyocheza hivi, wewe kama shabiki unapata moyo kwamba there's no way Simba inaweza kwenda kupoteza dabi zingine mbili. Kwa hiyo hizo tu ni mechi nne ambazo Yanga anaweza potentially and realistically akaangusha points. Juzi wamecheza na Namungo na walihitaji goli la penalti tu. Kwa hiyo ligi hushindi kwa kufika tu uwanjani, kwamba kwa sababu wewe ni Yanga umechukua ubingwa misimu minne mfululizo, basi kila mechi unayofika wewe unakuta pale wamekuandalia point 3 kwenye sinia wanakupa. Hapana, these teams will compete na kila mtu atashinda kwa mapambano na kila mtu atakuwa na
Lazima upigane.